Ambacho umeleta.
Nashukuru sana.
Mchakato kuwapata hawa wasanii wa kwanza kwanza, kwa sababu tunakumbuka una show tayari tatu ushawahi kuzifanya nyuma.
Sijakuelewa.
Yaani kuelezea mchakato mzima mpaka ukaweza kufanikisha hili.
Ni watu ambao tayari tuko nao kwenye mawazo yetu. Kwa hiyo alikuwa ana-approachiwa mmoja mmoja and then anakuja tuna shoot nao. Yeah.
Ubunifu na utofauti wa show yako hii kumwaminisha mtazamaji, una utofauti na zile ambazo ushawahi kufanya nyuma na ni upi?
Nadhani wewe umeona kitu ambacho kiko hapa. Kwa hiyo wewe utakuwa ni shahidi kwenda kuambia Watanzania utofauti uliopo. Lakini utofauti, kama unataka kuuliza kuhusu kipindi changu kilichopita, kipindi kilichopita kilikuwa kinafanyika saloon na nilikuwa siko peke yangu. Lakini saizi niko peke yangu na tunajaribu kupata vitu kutoka kwa watu ambavyo pengine labda vilikuwa havijawahi kutoka before. So hiyo ndo idea. Na vile vile tumeanza na rafiki zetu kwa ajili tu ya kunyosha njia. Yaani mtu next time akija anakuwa anajua sisi tunataka tupite wapi. Yeah.
Okay, sawa. Mi nadhani mengi tushazungumza, mengi tushaona. Mi nataka nijue hii imekuwa tofauti na vipindi vyako vingine ambavyo vimepita. Sijui, nilikuwa sifahamu, sijawahi kuona uzinduzi wa programu yako. Kwa nini hii umeamua kufanyia uzinduzi kabisa, au ndo kuonesha yale makubwa ambayo unafanya?
I think it's only natural. Dunia sasa hivi ndo iko hivyo. Unaweza ukataka kufanya vitu vyako kimya kimya and then watu wasijue. Na mimi nafanya kazi na watu ambao pengine wana mawazo tofauti na mimi. Michael huyu hapa. Michael yeye ni mtu wa mambo ya technology, so anajua zaidi kuliko mimi. Na pia anafanya kazi na vijana wadogo wadogo ambao wanaamini kabisa kwamba hii ilikuwa ni idea nzuri. Of course ukielezewa lazima ukubali kwamba ni idea nzuri, kwa sababu kama hapa umekuja baadaye kutoka hapo utaenda utanipeleka neno langu kwa shangazi yako, anti yako kule Ulaya, naye ataona, kwa hiyo anataka kujua vitu gani vinaendelea, au sio? So I think ni kitu cha kawaida, ni biashara jinsi ambavyo inaenda kwa sasa.
Okay, unaambia nini watazamaji na hii kwa mara ya kwanza, show ya kwanza nani?
Okay, so show ya kwanza ni ya Lil Ommy. Lil Ommy ni mmoja kati ya watangazaji hodari sana wa Kitanzania, award winner. Ameshafanya vitu vikubwa sana hapa. Profile yake inajielezea, mimi sina hata haja ya kuelezea watu Lil Ommy ni nani. Lakini kuna vitu ambavyo pengine hatujui kuhusu yeye, ambavyo pengine mtu ambaye yuko Tabora ama yuko Tanga ama yuko wapi ambaye anawaza kuja Dar es Salaam akivisikia atapata moyo kwamba inawezekana, hamna kitu kinachoshindikana. So hiyo ndio itakuwa ya kwanza, then kutakuwa kuna vipindi vingine 11 ndani yake kama watu ambavyo mmewaona. Alafu baada hapo tutaendelea na mambo mengine.
Tofauti na TV kitakuwa kinaruka sehemu gani nyingine kama mtu atakuwa anataka kukiona?
Okay, so tofauti na TV kama tulivyosema ni podcast pia. Ni utamaduni ambao saizi uko duniani. Watu wanasikiliza zaidi pengine kuliko kuangalia, kwa sababu sio kila mtu anaweza kuangalia. So hiyo ipo. Kama utakuwa uko zako gym unafanya mazoezi ama uko kwenye gari unataka kusikiliza, huo ndo wakati wako. You just listen, alafu wewe mwenyewe unapaka rangi ya picha ambayo unataka kuiona. Ni kama kusoma kitabu. Kwa hiyo tunadhani hiyo ni idea nzuri na tungependa kuipush hiyo zaidi kwamba unaweza ukasikiliza ukiwa unafanya zako mazoezi ama unaenda zako kazini kama unavyosikiliza redio au kama unavyosikiliza mziki. Hicho ndo ambacho tumekiweka. Lakini vile vile itapatikana YouTube baada ya premiere kwenye television. Repeat yake ni siku ya pili and then repeat ya mwisho ni Jumamosi mchana. Alafu Jumatatu tutahakikisha kwamba hiki kipindi kinaenda kwenye YouTube ili watu waweze kukiona.
Okay, content ni mahojiano ya wewe na watu maarufu.
Ndio, sio lazima maarufu, watu ambao wana story.
Sasa
Inawezekana ikawa hata wewe next time kama tukija tukiongea na wewe pembeni tukajua kwamba una hadithi yako nzuri, we'll definitely do that.
sawa, kuna changamoto moja sasa hivi kwenye media, kuwepo kwa wingi wa vipindi ambapo msanii akipata akiwa na exclusive inamuia vigumu kujua wapi ataenda kuongea for the first time. Ukimaliza watu wengi maarufu kwako, unaona kuna changamoto ya design hiyo itakuja, labda namtaka fulani afu labda let's say Ben Pol ushafanya naye, lakini ana exclusive labda ameoa.
Hizo sio shughuli zangu mzee. Mimi shughuli zangu zinajulikana na shughuli zangu tafadhali usifananishe na za mtu mwingine yeyote. Sawa eh? Mimi ni exclusive. I'm a different creature bro. So kama umezoea kufananisha, mi niko tofauti na tunafanya kazi na watu ambao ni the best kwenye industry. Kwa hiyo hatutaki kufanya kitu kama ambacho mtu mwingine anafanya. Hicho ndo ambacho tunajaribu kukiepuka kila siku. So kama Ben Pol ana exclusive atajua anaipeleka wapi, au sio? Lakini kama sisi tukipita nayo pia juu kwa juu itakuwa bahati yetu kwamba tumepita nayo, but we're not gonna be sitting na kusema kwamba tunasubiria exclusive, kwa sababu exclusive ziko kila siku katika maisha ya watu.
Au sio eh? Yeah.
As you said mara ya kwanza kwamba idea ya kipindi chako ilikuwa ni kwa ajili ya podcast, si ndio? Lakini mvona quality ni nzuri ukaamua ukipeleka pia na kwenye TV. Tumeona watu wengi wakiwa wamejaribu kufanya podcast Tanzania, lakini kidogo kumekuwa kuna changamoto ya response kwa watu. Unadhani ni kwa nini kuna changamoto wa Tanzania kupokea haswa vipindi vya maudhui ya audio kama hivi?
Nadhani ni uzoefu, yani watu haijajulikana bado. Once watu watakapoanza kujua kwamba ni kitu kizuri, inawezekana kusikiliza, nafikiri itaenda tu. Na sisi ndo tunataka tufanye hayo mapinduzi, kwa sababu vile vile sio kwa ubaya, lakini hata ambacho unakiweka mtu kukisikiliza pia inabidi kiwe kitu fulani kitamu ambacho kitamvutia, sio? So huwezi tu kuweka kitu kingine chochote afu ukatarajia kwamba watu wataenda kusikiliza. Promo pia kama hivi umekuja unanisikiliza, mtu akijua kama ipo ataenda kusikiliza. So inabidi tu push kwa vitu vyetu ili watu wavielewe. Hata darasani mwalimu akufundishi kitu mara moja, anakufundisha mara kadhaa ili uweze kuelewa, si ndio? Yeah.
Sawa.
Hiyo ni juu yako wewe. Mi kazi yangu kuweka bidhaa sokoni, alafu wewe utakuja utaniambia kwamba tofauti ni ipi.
Sasa vipi katika kusapoti wale upcoming artists ambao pengine wamekuwa wakifikia katika biashara, na kuna watu wengine wanafanya vitu sio tu
Sijakuelewa vizuri baba.
lengo, yani kama YouTube kukuza wajasiriamali, kufanya marketing na nini, plani iko vipi kusapoti vijana wengine kama wajasiriamali wa katika biashara, kuhakikisha kwamba tuna push katika ujenzi wa uchumi wa
Ndo inabidi ujisogeze, au sio? Kuna platform kibao, kuna television nyingi sana kibongo bongo. Kuna TV nyingi kibongo bongo ambazo zinaweza zikanunua hivi vipindi. Kila siku TV zinaamshwa. Na kama wewe una utajiri wa content, huu ndo wakati wako. Wewe ndo creator, wewe ndo ambaye unaangalia kwenye industry kuna shimo gani la kutokea, unaenda unatengeneza kipindi vinaenda tu. Usiseme kwamba unasubiria sijui nafasi. Nafasi haisubiriwi. Nafasi inatafutwa kama kwenye mpira. Watu hawakai tu wakasema sasa hivi sijui lini tutafunga goli. Wanashambulia, hapo ndo unapata goli.
Tunaye Michael hapa. Michael naye pia anaweza kupiga naye story kwa sababu ni moja wa watu ambaye wamehusika kwa sehemu
Pole sana.
Oh, it's all right.
kubwa.
Yeah, inakuwaje mwanangu?
MX, tuambie kuhusiana na hii kipindi ama idea.
Hii idea ni ya Salama, aliileta muda mrefu sana, kama miaka 2 kama sikosei, au mmoja miwili. So alivyoileta tukashoot demo ya kwanza ambayo tulishoot na AY and ilikuwa kwa Amibi studio za Amibi. Hapo tukaona ni idea nzuri na tukaanza mpaka hapo tulipoamua sasa. Then tulifikiria kufanya podcast and then tukaenda TV vitu vingi. Nzuri sana itapatikana East Africa kwa mara ya kwanza, East Africa TV, lakini pia itapatikana Boomplay kama podcast na Spotify. And then, watu wengi wamekuwa wanajiuliza kwa nini ya Stone Town afu kipindi jina ni tofauti. Ni kwa sababu kwenye ya Stone Town tunataka kutengeneza vipindi vingi. Sisi tutakuwa open kwa kila mtu. Tutakuwa open kwako wewe, kwa mtu yoyote ambaye yuko hapa. Kama ana idea yoyote nzuri ambayo tunaona itaweza kukaa kwenye channel yetu au kwenye cycle yetu, tunaweza tukakaa tukaongea tukaproduce na tukaitoa kwa jamii ili waweze kujifunza zaidi.
Sasa let's say mtu yuko Mwanza, mnamfuata au mtamuita da?
Sasa hiyo ni plani tu, kwa sababu Mwanza analetwa tu.
Yaani hata tujue ni vipindi ambavyo mnaweza mkawa mnatoka kwenye sehemu yenu ambayo mnafanyia.
Idea ni kwamba sisi tunakuwa kama platform ya kuproduce vipindi na kuvipeleka duniani katika namna ambayo sisi tutakuwa tunaiweza. So ya Stone Town itakuwa inachukua watu mbalimbali na pia inapokea idea mbalimbali za watu ambao wana idea ambayo mtu akiitoa na tukaona kwamba inafaa na itaweza kuuza, tunaweza tukaichukua tukaifanyia production na ikaenda hewani. Yeah.
Hapo hapo nataka nimsaidie. Kumekuwa kuna wimbi la watu kuibiana ideas. Kwa hiyo sisi ni wataalamu wa hilo, sisi tunajua.
Mtu anaweza akaja akasema ile ilikuwa idea yangu, kwa sababu tumesema kwamba swali lake pale. Ukitaka kufanikiwa kwenye maisha ni lazima uonyeshe uthubutu, au sio? Kwamba bwana, mimi sina maneno tu, mimi nina kazi hii hapa, au sio? Hata kama umeshuti na kamera ya kawaida, umefanya nini, that's how it goes. Usije kwenye sikio langu kaniambia mimi nataka mimi mwenyewe na idea bilioni mzee. Ushansoma eh? Nyingi tu, lakini siwezi kusema kwamba nitazifanya zote. Haiwezi kuwa hivyo. Kwa hiyo kama una kitu chako, kakifanyie kazi, jikimu, kwa sababu hizo ni hela ambazo unazitafuta. Huwezi kupata hela kabla hujatoa hela. Toa hela, kashuti, leta tuone bana, hii hapa ndo idea yangu. Tukiona inatufaa, tutafanya. Tukiona haitufai, baba, simple. Alafu kuna vitu vya kuelewana. Siwezi nikaangalia kitu chako kabla hatujasainiana mikataba. Si ndio vinavyokuwa hiyo eh? Tunaelewana bwana, hii kitu changu kama ukikitumia mimi nitakusue, au sio? So huko ndo ambako sisi tunataka tujirikite. Hatutaki kufanya fanya tu, tunataka tufanye vizuri, kwa sababu tumeshaona kwamba imekuwa ikifanyika kwa muda mwingi lakini haifanyiki vizuri. Sisi tunataka tufanye vizuri.
Pengine ushauri wako na ombi lako na wito wako kwa serikali ni upi katika kuangalia vijana wabunifu na kujenga uchumi wenyewe katika kuinua uchumi wa taifa?
Serikali haiangalii mtu ambaye hana mipango mzee baba, au sio? Lazima uwe na mipango ndo serikali itakuangalia. Kwa hiyo kama unaniangalia na una mipango yako, iweke vizuri ili iendelee, and then serikali itakuangalia.
Wito wako kwa vijana ni nini?
Fanya kazi mzee. Asanteni jamani.